Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku ya leo tunamshukuru Mungu maana tena ametupatia hii neema ya kufika mbele zenu kwa niaba ya Yesu Kristo Anaweza Yote Ministries ili tuweze kugawanya neno la Mungu. Na ndani ya studio hii siko peke yangu, niko na mjakazi wa Mungu. Basi karibu mjakazi wa Mungu.
Asante sana baba mchungaji, ndiyo nashukuru kabisa. Kwa majina naitwa Angelani Muyenga wa Valeri, na mimi nampenda Mungu sana na namtumikia Bwana na niko natumaini siku moja la kuweza kuingia mbinguni. Na mada yetu ya leo tutaenda kuiona ndani ya kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 25 mstari wake wa 31 tutaenda kuishia kuma 34. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Yakobo akasema, uniuzishe leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa, na haki ya mzaliwa wa kwanza itakuwa na faida gani kwangu? Yakobo akasema, uniapie leo. Naye alimwapia. Akauzisha haki ya mzaliwa wa kwanza kwa Yakobo. Yakobo akampa Esau mkate na mchuzi wa mbegu, akakula na kunywa, akasimama akakwenda zake. Ndivyo Esau alivyodharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Amene. Leo tuko na teme yetu ambayo tutaenda kuizungumzia leo au tutaenda kushare pamoja, ambayo inasema ya kwamba usikubali kutoa urithi wako nje. Ndiyo teme ambayo tutaenda kuizungumzia siku ya leo. Usikubali kutoa urithi wako nje. Na kutokana na habari ambayo tumeisoma hapa ya Esau na Yakobo, tunaenda kuona namna gani Esau aliweza kuuzisha haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akaiuzisha kwa sababu ya chakula, kwa sababu alikuwa na njaa. Na wakati alikuta mdogo yake Yakobo anaivisha chakula, na akamwambia ya kwamba unipe basi chakula kidogo nikule. Na mdogo yake akamwambia ya kwamba sitakupa chakula mpaka uniapie kwanza ya kwamba utaniuzishia kwanza ile haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Na Esau akakubali na akauzisha ile haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula. Na kutokana na teme yetu ambayo tutaenda kuizungumzia siku ya leo, urithi huo ambao tutaenda kuzungumzia si ule urithi ambao Esau aliweza kuuzisha kwa Yakobo, lakini urithi ambao tutaenda kuzungumzia siku ya leo ni urithi ambao tutaenda kuona urithi ni mihili yetu au mwili wako ambao ni hekalu la Mungu. Hiyo ni urithi ambao Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni urithi miili yetu au mwili wako wewe baba, wewe mama, wewe kijana, ni urithi mkubwa ambao Mungu amekupatia, kwa sababu mwili wa mwanadamu Mungu aliuumba tofauti na vitu vingine. Mungu ameuumba na matiere ya ajabu, na Mungu anausamanisha sana mwili wa mwanadamu kwa sababu ameuona kuwa ni hekalu lake. Mungu angependa angeikala ndani ya malaika. Mungu angependa angeikala hata ndani ya manyumba mazuri, lakini Mungu akachagua Kuikala ndani ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu ni kitu ambacho alikiumba na matiere ya ajabu, na Mungu akausamanisha. Na mwili huu Mungu anauona kuwa ni urithi ambao ninakuja mimi Mungu kuikala ndani ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana teme yetu inasema ya kwamba usikubali kuutoa urithi wako. Lakini unakuyaona kwa siku ya leo wamama wengi wanauzisha urithi wao, wababa wengi wanauzisha urithi wao, kama vile Esau alivyouzisha haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Ilikuwa ni urithi ambao alikuwa ameupewa na baba yake Esau, lakini kwa sababu ya kutokusamanisha hakukamata na samani, hakuweza kukamata na valere kubwa, na ndio maana aliiona kuwa ni kitu tu cha kawaida. Sababu tu ya njaa na chakula tu kidogo, akaenda kuuzisha haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Na ndivyo ilivyo hata kwa siku ya leo, vijana wengi, wadada wengi kutokusamanisha urithi wao ambao wameupewa, miili yao ambao ni hekalu la Bwana, ambao Mungu anakuja kuikala ndani yao, lakini miili yao wanaanza kuiuzisha. Imefananishwa kama vile Esau naye alivyouzisha haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu aturumie sana. Na ndivyo ilivyo hata kwa siku hii ya leo, wababa wengi, wamama wengi, kwa sababu tu ya kitu kidogo tu anaenda kuuzisha haki yake, anaenda kupana urithi wake ambao ni mwili wake. Tulisema ya kwamba urithi inaweza kuwa ni mwili wako ambao unaenda kuuzisha, unaenda kuupana. We unajua wewe ni mama, umeolewa, lakini mwili wako hausamanishe, unaanza kuuzisha kwa vitu vidogo vidogo kwa sababu tu ya tamaa, kwa sababu tu ya njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda kuona namna gani mtu anaweza kuuzisha urithi wake, au kwa njia gani kabisa mtu anaweza kuuzisha urithi wake. Karibu baba mchungaji, unaweza kutuambia namna gani kabisa, unaweza kutufunulia sana pale tujue kabisa ni namna gani au ni njia gani kabisa mama au baba au kijana au dada anaweza kuuzisha naye urithi wake ambao ameupewa na Mungu.
Katika kile kitabu cha Hosea 6:4 yake inasema, taifa langu linaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Na ndio maana taifa, watu wanaangamia, watu wanakufa, watu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Na maarifa tunayapata kupitia neno la Mungu.
Amen.
Na kwa kweli mwili wa mwanadamu una thamani kubwa. Mungu ametupea kitu kikubwa, mwili. Na mwili wa mwanadamu, jinsi ambayo mama amezungumza, Mungu ameufanya kwa maridadi, ameutengeneza kwa akili ya kimungu. Alafu mwanadamu hapendi kuchukua mwili wake kama kitu cha thamani. Na ndio maana unaona siku hizi utaona watu wa mama, wa baba wanavaa uchi. Naona binti mrembo mzuri, lakini hasa manishe mwili wake.
Amen.
Anatembea uchi, anavaa kisketi kifupi sana, anaonesha mapaja, anaonesha mgongo, anaonesha maziwa, anaonesha mwili wake auchukue kama una thamani. Lakini ndio hapo anauzisha mwili wake pasipo yeye kujua. Kwa siku tunazoishi ni siku za hatari. Biblia inasema kwamba siku tunazoziishi ni siku za hatari. Tumeona, tumesoma mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Utaona binti, utaona mama anatuma picha za uchi, iko utupu, anavua manguo, mume iko Kongo, mume iko Ulaya, anamwambia basi mpenzi wangu, sababu nakupenda, sababu tunapendana, basi nitumie uchi jinsi uko utupu. Hayo mambo yanafanyika, na kwa kutokujua mtu anajihusisha bila kujua. Unajua, ndani ya mitandao Zile picha zinapita ziko zinapita muhewa. Na katika kitabu kile kitabu cha Daniel unaona ya kwamba ndani ya hewa muna mapepo wakubwa, wafalme wa anga wanakaa ndani ya maonde, ndani ya anga. Alafu picha zako za utupu zinapita mwanga. Na ndio maana utaona hapo mbeleni mtu anakufa kwa kifo cha ghafla.
Ndiyo.
Unaweza kujikuta mwanamke uzazi unakataa, utajikuta anazaa watoto ambao watoto hawaeleweki sababu ya kitu ambacho alikifanya, kujihusisha, kupenda kuhusisha urithi wake kwa sababu ya pesa. Kuna wengine wanasema basi juu mimi nakupenda, nitakutumia pesa fulani na unipatie picha yako ya utupu.
Amen.
Mambo kama hayo ni kuhusisha urithi bila mtu kujua.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba shika sana ulicho nacho, na kile ulicho nacho ni mwili wako. Heshimisha mwili wako, vaa vizuri, tembea vizuri. Hiyo itapatia Mungu tukufu, pia itapatia mwili wako utukufu.
Kama vile umesema, hiyo ni kweli na amina, na ndiyo mambo tunayoyaona kwa siku ya leo. Hata wanawake wengi ambao wameolewa nao vile vile wako wanauzisha haki yao. Wanawake wengi, unajua urithi ni mwili wa asili yako wewe na mme wako, lakini wanawake wengi utakutana anaenda kuuzisha mwili wake, anaenda kupendana na mtu ambaye haiko mme wake. Na kama vile Esau naye wakati alikuwa na njaa alimwambia Yakobo ya kwamba unipatie chakula, na Yakobo akamwambia kwamba sitakupa chakula mpaka kwanza uniapie. Na ndivyo ilivyo hata kwa siku ya leo. Utakutana kama ni mwanamke ndio anakubali, unanipenda, utanipatia ngapi kusudi na mimi nikupatie urithi wangu. Tunasema miili yetu ni urithi mkubwa ambao Mungu ametupatia, na hiyo miili inapashwa itunzwe vizuri, kwa sababu mwili ni mwili wa ule ambaye atakaye kuoa wewe kama vile dada. Haiko mwili wa kila kijana. Lakini unakia ona wadada wengi hajaolewa, lakini alishapana urithi wake hata kwa vijana 20. Na ni dada huyu hajaolewa bado, lakini unakutana msichana iko inasabia wanaume 20, na baba wazee wenye biko muaji ya baba yake njo wenye anaanza pania yako urithi wake. Na utakutana kitu kia ajabu, huyu mwanamke anaenda fanya tendo lile, anauzisha urithi wake. Si alimpatia pesa ule bwana, alienda kule, balienda unaona kwa bure. Ule baba wakati balizungumuza na ule mama, baliongea na bakapatana, na ule baba akamwambia hapana, mie nitakupatia kiasi cha pesa fulani. Na ule mama anasema hapana, mie napenda unipatie kiasi cha pesa fulani. Na wakati wanapokubaliana banatimiza tendo lile, na utakutana kitu kia ajabu ambao kimekuwa hata kwa wanaume wengi bila kuchunguza. Utakutana mama analeta sashe ya nyama munyumba yashakia anaemea, kama ni maziwa, kama ni mamikate, kama ni nini, anakuya anaemea kupesa zenye aliongewa, zenye mme wake hakumpatia. Unaona namna gani gisi wa mama wanauzisha urithi wao au kuuzisha haki yao ya mzaliwa wa kwanza. Zile pesa atazileta ndani ya nyumba, banazitumia mule mule munyumba. Kama ni chakula anakuya anaemea, kama ni nyama anakuya anaemea, matomate, kila kitu anakuya anapiga ale, anakipresente kumeza. Ule bwana anakula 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 na supu bu. Hakuna hata kuuliza, hakuna hata kuchunguza. Mama fulani, mimi nilikupatia rasio ya 5000 kwacha. Sasa mimi naona nakia nauza kilo ya nyama. Leo kilo ya nyama iko mukenzi 1000 kwacha. Sasa hizi pesa zilitoka wapi? Lakini utakutana wanaume wengi hawakwake hata na muda wa kuchunguza. Bwana Yesu aturumie sana. Wa baba inabidi muwe makini sana kwa kuchunguza. Wewe ulipana rasio kama ni ya 2000 kwacha, unakia una meza ilishajaa kila kitu. Unakula unakula, ujue kama uko nakula sumu. Mke wako alienda kuuzisha haki yake ya mzaliwa wa kwanza, njoo ile chakula yenye uko nakula.
Na we mama, kama unafanya mambo kama na haya, ujue kama uko na kulisha familia yako sumu. Bwana aturumie sana. Ujue kama uko na kulisha familia yako sumu. Na ndivyo ilivyo wanawake wengi kwa siku ya leo, wanalisha sana familia zao sumu. Ndio maana unakiona familia tena haiendelee, unakiona watoto tena hawaendelee tena kiafya, kiakili, kielimu. Unaanza kujiuliza, huyu mtoto mbona alikuwa anatumikaka mzuri kumasomo, anakufa nini? Mbona tena hatumike tena vizuri? We ni chanzo, wewe mama, wewe unaweza kuwa ni chanzo cha kutokuendelea hata kwa mafanikio ya watoto wako. Hiyo ni mambo ambayo tuko tunayaona kwa wamama wengi, hata kwa wababa vile vile. Baba mtumishi, yako yanafanyika hata na kwa wababa vile vile.
Hayo pia yanafanyika kwa wababa. Kuna wababa wengi sana, utaona ni kijana wa umri wa miaka 20, lakini kwa sababu ya tamaa za dunia anakwenda kupendana na mwanamke mwingine wa miaka 50. Yule mama anamhudumia, anampatia pesa, anamsaidia, lakini hapo mbeleni kuna madhara. Kama nilisema bila kwamba hapo mbele kuna paka madhara. Biblia inasema kile mtu anachopanda sherti atakivuna. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Methali sura yake ya 16 na mstari wake wa 25 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kuna kitu unafanya leo ya kwamba ni kitu kizuri unakifanya, unafanya uzinzi, unadhini, mwili wako unafanya kama nguo za mitumba. Huyu anakuja anapima, anaacha, huyu anapima, anaacha. Wanawake wengi, wamama wengi, hata wanaolea wababa wengi, mili yao iko kama vile mavazi ya mitumba, ile tunasema kwetu Kongo, mavazi ya vieti. Huyu anakuja anajipima, anaacha. Huyu mwingine anakuja anajipima, anaacha. Watu wanakuwa vile mili yao imekuwa kama vile jalala, lakini hawatambui kwamba mili yetu ni hekalu takatifu ya Mungu.